Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kila kukicha sakata la mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere anayecheza katika klabu ya soka ya Simba, raia wa Rwanda, linazidi kutanda mitandaoni. Unavyoambiwa kwa sasa kocha wa klabu ya soka ya Simba ameweza kufunguka kwa nini amchezeshi Meddie Kagere. Pia ameweza kufunguka kwa nini mchezaji huyo hapati nafasi katika kikosi chake cha kwanza, kwa sababu tumeshuhudia mwalimu anamwamini sana John Raphael Bocco, team captain, kama chaguo lake la striker namba 1 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na si Meddie Kagere ambaye alifunga magoli 20 kwa misimu miwili katika ligi kuu nchini Tanzania. Unavyoambiwa ameweza kufunguka na kusema hivi, kwa upande wake haoni shida kumchezesha Bocco na haoni shida kumweka bench Kagere kwa sababu magoli 20 ni kitu gani? Kwa sababu ameweza kutoa mfano mzuri ni mchezaji wa klabu ya soka ya Juventus Gonzalo Higuain, yeye amefunga magoli zaidi ya 30, lakini Juventus pale anawekwa benchi, na akaweza kuzungumzia kwamba kinachoendelea baina yake na Meddie Kagere ni siri nzito na haitokaa ijulikane. Lakini ikumbukwe katika mchezo wa ngao ya jamii fainali iliyofanyika kule Arusha, tulishuhudia kulikuwa na stories zikisema kwamba Meddie Kagere pamoja na Sven Vandenbroeck waliweza kupigana, lakini stories hizo baadaye zilikuja kukanushwa. Lakini kwa sasa tumesikia tena mwalimu Sven Vandenbroeck amesema kwamba kinachoendelea yeye na Meddie Kagere ni siri nzito, na ameweza kusisitiza kwamba kumweka benchi kwake yeye haoni kama anafanya makosa, kwa sababu mchezaji yoyote yule anaweza kucheza kukaa benchi. Kwa upande wa wakala wa Kagere basi anaofahamika kwa jina la Patrick Kagumba ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na sakata la mchezaji wake Meddie Kagere kuwekwa benchi. Sikiliza hapa ndani ya video yetu, afu mwisho dondosha maoni yako, unaongelea vipi lisakata kuhusiana na Kagere kuwekwa benchi? Je, anastahili kuwekwa benchi? Tuambie katika session ya maoni. Asikiliza hapa alichokisema Patrick Gagumba, wakala wa mchezaji Meddie Kagere.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Labda nikwambie kwamba Meddie Kagere unaniuliza kwamba kwa nini acheze na nini. Meddie Kagere ni kwamba unajua mimi nikwambie nilishasema kwamba kitu ambacho kinaitwa uwezo hata utake kukificha, hata utake kuvurugia mtu sifa zake ama kufanya mtu umpoteze kwenye ramani, huwezi kufanya hivyo wakati watu wanamjua na mashabiki wanajua ukweli na uwezo wa mtu. Ni kweli hiyo ipo, hata uliona Samuel Eto'o aliwahi kufanyiwa hivyo Barcelona, Di Maria aliwahi kufanyiwa hivyo, Demba Ba aliwahi kufanyiwa hivyo, lakini hatimaye yake mwisho wake ukweli ulionekana na uwezo ukatakiwa na mashabiki. Timu ni ya mashabiki, timu sio ya kocha, timu sio ya kocha. Kwa hiyo muda utaongea tu, muda utaongea. Sifa za striker bora mara mbili ambaye amekuwa top scorer Rwanda, akawa top scorer Kenya, akawa top scorer Tanzania mara mbili, akawa top scorer mara mbili pia wa SportPesa. Na uliona hata mechi ya kwanza alivyoingia kwa dakika chache alizopatiwa, uliona alifumania nyavu, japokuwa ndio hivyo referee alihujumu goli, lakini hiyo tuachane nayo. Sisi tunachoangalia bado na kuonyesha kwamba uwezo wa Meddie uko pale pale, mashabiki wanajua na muda utaongea. Sitaki kuongea sana, lakini mwalimu asiyempa nafasi na janja janja zinavyofanywa ili labda wampoteze kwenye ramani tunajua, lakini haiwezekani kwa sababu ofa nyingi bado zipo na zipo wanakuambia ofa zipo. Mimi ninachosema niliwaambia na hao wanaotaka wanaoniambia kwamba kwa nini labda tusisaini nusu mkataba mpaka sasa hivi, kwa sababu naona Simba wanamzingua hawamchezeshi. Mimi nilishawaambia wapoe, watulie, sababu sisi mkataba wetu bado tunauheshimu, umebaki mwaka mmoja na hatuwezi kwa sababu hajakiuka makubaliano, bado analipwa na nini. Kwanza tuheshimu kwanza mkataba, alafu mambo mengine nitaongea baadaye. Ya, ni kwamba tuna mwaka mmoja mbele, tuna mwaka mmoja mbele na mkataba wako utaisha mwakani mwezi wa 5 hivi. Kwa hiyo zipo timu ambazo bado zinataka kumdaka kama mapema ili tusaini pre-contract, lakini hilo siwezi nikalizungumzia sana. Kwa sababu timu na zenyewe nimewaambia mpaka sasa hivi nakwambia ukweli, sitaki mambo ya kusaini mkataba. Mimi naheshimu Simba, Simba ni timu nzuri, tumefanya nayo kazi vizuri na bado wana Wanakidhi mahitaji yake vyote tulivyokubaliana. Mambo ya kutoenda uwanjani sio ya Simba. Mambo ya kutoenda uwanjani ni mambo yanayofanywa na kocha. Kwa hiyo yeye kocha huyo angejua kilichomtokea kocha mwenzake Mbrazili ambaye alikuja akakataa kumchezesha Meddie Kagere ndani ya Gor Mahia, kilichomkuta, labda ulize au Wasachi, ataona mwenyewe tu, sababu timu ni ya mashabiki. Mashabiki wakikosa raha wanamjua naye wapa raha. Kwa hiyo kocha huyo sijui atajibu nini mashabiki. Basi tuombe tu, muda utaongea. Asante.